Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni kwa mara nyingine leo kabisa tukijifunza miti mbalimbali. Leo tuna mti unaoitwa kwa jina maarufu Mkele. Leo tunataka tuitoe faida muhimu sana, faida adhima, faida yake muhimu sana inayosaidia katika afya ya wanadamu. Kwa hiyo mti huyu una faida gani? Kwanza, majani yake ni majani mazuri sana. Mpenzi mtazamaji, tizama majani yake jinsi yalivyo, ni majani mazuri pia na upelepele fulani. Kwa wale ambao wanachunusi wanaweza kuwa wanafikinya, baada ya kufikinya wanakuwa wanapaka, wanachanga na mafuta ya nazi, yanaondoa upele kwa haraka. Vile vile matunda yake, kwa wale ambao tumbo zinauma sana, anaweza akachukua matunda kama haya. Tukienda mbele kidogo, kuna matunda yamekomaa kidogo, ingawa hayajakomaa. Matunda mazuri sana yanapokomaa, kwa kweli ni matunda mazuri. Unaweza ukayasiaga kwenye blend ukayablenda ukawa unakunywa glasi moja asubuhi, nyingine jioni. Twende kwenye mzizi wake. Mzizi wake ni dawa adhima ama ni dawa kubwa sana, inaondoa meno kwa wale ambao wana shida ya meno, meno ya labda yamechafuka. Mpenzi mtazamaji, basi chukua unga wake unakuwa unaweka pale ambapo kuna maumivu. Kwa uwezo wa Mungu, yale maumivu ya meno yataweza kuondoka. Niseme kwa wale ambao wamefungwa, wale ambao wamefungwa vifungo vya kichawi, basi dawa hii ni dawa kubwa sana. Wanaweza wakatumia kwa kuoga kwenye maji majani yake, wanachanga na mizizi, basi wanakuwa naoga, wanachanga na mafuta ya nazi kwa muda takriban siku 21, na Allah atakusaidizeni na utaweza kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Malizie na kimuti chenyewe. Kimuti chenyewe, ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaofuatilia chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Shemela, basi mti wenyewe hiki kimti cha katikati huondoa matatizo ya kichawi yaliyoshindikana kwa kutoa ile zile nani zake, zile kamba zake, kuchanganya. Unatumia makamba yake, makamba ya mti kama ule, basi tumia kwa kuchanganya na mafuta ya nazi na kupaka mwili mzima. Hapo ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atakuondolea matatizo mbalimbali yanayotokana na kichawi. Vile vile kwa wale watoto ambao wanalia usiku, wanaweza kutumia kamba za mti huyu kwa kuzisiaga, wameshazianika, changanya na mafuta yale ya nazi, hizi kamba watachanganya vile vile na unga wa hembe, basi wakipaka wale watoto wanaolia usiku, basi hawalie tena usiku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, ndugu yangu, tutaweza kuishia hapa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video kwa wale ambao kila siku tunayatoa mafunzo kwa watu wote duniani kote. Wassalamu alaikum warahmatullahi.